Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Ndugu zangu, leo mnaongea na ndugu yenu Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania katika mkoa wa Mwanza. Lakini leo tukizungumza nikiwa maeneo ya nyumbani kwangu hapa maeneo ya Iseni au mtaa wa shuleni Iseni hapa. Naam. Na wakati mwingine mmekuwa mkizoea mnaona na rekodi nikiwa katika duka la madawa, lakini pia tunatoa huduma aina mbalimbali. Kwa hiyo hapa pia msishangae tukiwa katika duka dogo tu ambalo tunatoa huduma za vinywaji kwa watoto wa shule, ukizingatia hapa tuko maeneo ya shuleni. Naam. Kwa hiyo haka ni kaduka kadogo tu ambako tunatoa huduma ya vinywaji kwa wanafunzi na walimu mbalimbali. Naam. Kwa hiyo ndugu zangu, lakini malengo makubwa ni kuzungumzia katika habari ya maradhi mbalimbali ambayo yanayosumbua Tanzania na wasiokuwa Tanzania. Naam, na hasa hiyo ndo kitu ambayo nimeona niweze kuja na kuzungumza na Watanzania na wasiokuwa Tanzania, sababu ndio sehemu ya kazi yetu. Naam, ndugu zangu wa Tanzania, tunafahamu wako watu wengi wanasumbuliwa na maradhi, hasa maradhi ya tumbo, lakini pia kuwa na mafuta mengi tumboni. Tukizungumzia maradhi ya tumbo na kuwa na mafuta mengi tumboni, na wengine kupata vitambi uzembe, na wengine wakati mwingine yale mafuta yakiwa mengi, hasa upande wa kina mama, yanasababisha huyu mtu kutokupata uzazi. Naam, kwa sababu mfuko wa uzazi hautakiwi tena uchanganyikane na kitu kingine. Naam, lakini pia wengine kupoteza nguvu za kiume kwa sababu mafuta yakiwa mengi yanagandamiza ile mishipa ambayo ingeweza kufanya vizuri kwa ajili ya tendo la ndoa. Kwa hiyo mafuta mengi ni hatarishi pia katika mwili au katika maumbile ya mwanadamu. Naam, kwa hiyo leo tunazungumzia namna gani ambavyo unaweza kupunguza uzito wako kwa kupitia dawa simple kabisa, yani dawa nyepesi. Unapunguza tumbo lako, unapunguza mafuta au unaondoa mafuta, lakini pia kuondoa aina ya bakteria mbalimbali au magonjwa mbalimbali kama vile wadudu wanaotokana na UTI, amiba na typhoid. Naam, kwa hiyo utajitibu kwa njia nyepesi kabisa. Lakini kwa wale ambao wamepoteza hamu ya kula, wale ambao wamepoteza tendo la ndoa kupitia mafuta mengi tumboni, lakini pia wale ambao wameshindwa kuweza kuzalisha, maana yake hata homoni kushuka. Naam, kwa sababu ya mafuta mengi walionayo katika matumbo yao. Kwa hiyo leo tutazungumzia habari hiyo kwa kiasi kikubwa sana. Tutajikita sana katika kuzungumzia habari hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tapenda niwaonyeshe dawa nyepesi kabisa ambayo kwa popote pale mtu alipo anaweza kujisaidia. Waalaikum salam, karibuni. Sijui unaweza ukasubiria kidogo, kuna nilikuwa namalizia clip hapa kidogo. Subiria kidogo. Basi nilikuwa nataka niwaonyeshe dawa moja hapa ambayo inaitwa mtopetope poli, yaani majani ya mtopetope kama mnavyoyaona. Haya majani ya mtopetope unachanganya na mti moja hapa. Kama unavyoona, huu mti wengi wanaufahamu, vinaota sana majumbani kwa watu, ila watu wa Kigoma wanaita mkonikoni. Kwa hiyo unachukua majani yake haya mkonikoni, alafu na majani ya mtopetope poli kama unavyoyaona. Haya ni majani ya mtopetope poli. Unachanganya pamoja, unatwanga vizuri. Yaani haya unachanganya pamoja hivi. Unachanganya pamoja. Sawa sawa. Alafu unatwanga vizuri kabisa. Unaponda ponda vizuri. Sasa utatengeneza juisi yake. Unatengeneza juisi yake. Asubuhi unakunywa glasi moja, na mchana glasi moja, na jioni glasi moja. Kwa wale watu ambao wana asili ya minyoo, utaanza kuona ile minyoo utakapokwenda kujisaidia minyoo yote inatoka. Lakini pia wale watu wenye mafuta mengi tumboni, utakapokwenda kujisaidia utaona yale mafuta yanatoka. Yote yatatoka. Naam, yani utakuwa kama vile mtu unatoa makamasi fulani, yani vitu vya utelezi. Sawa sawa. Alafu utaanza kuona hata uzito wako unaanza kuwa sawa sawa. Kwa hiyo unaweza ukajibalance mwenyewe. Unaweza ukajibalance kwamba mimi nahitaji uzito wa namna hii. Kwa hiyo tutumie dawa hiyo, alafu mwisho wa siku tunaleta majibu kwamba Dr. Kagufa ametusaidia. Mimi kazi yangu ni kutoa huduma bure tu. Ukipona wewe, mimi napata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Na haya ndiyo maelekezo ya Mwenyezi Mungu na ni mafundisho ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mimi sikutaka kuwachosha kwa maklipu mengi, lakini ukihitaji ushauri unaweza ukapiga simu kwa kutumia namba.
Unaanza na jumlisha 255 762 6269 75. Narudia, unaanza na jumlisha 255 762 62 69 75. Kwa waliopo nchini Tanzania unaandika 0762626975. Lakini ukienda YouTube andika Dr. Kagufa Herbal Medicine au andika Dr. Kagufa, utanipata, utaendelea kuenjoy kwa vipindi vyetu. Lakini pale ili uweze kupata vipindi vyangu mara kwa mara, hebu wewe nenda ka subscribe kwenye yale maandishi mekundu. Yaani bonyeza pale, utaona kwenye yale maandishi mekundu, baadaye unaweza ukabonyeza sehemu moja yenye kengele pale, ukabonyeza. Naam, utaendelea kupata vipindi vyangu sana, kwa sababu mimi kazi yangu ni kutoa huduma bure na kuelekeza bure, ushindwe mwenyewe ndugu yangu, kwa sababu wapo walioanza taaluma hizi lakini leo hawapo. Kwa hiyo hata kama nisipokuonyesha wewe, maana yake na mimi iko siku nitaondoka katika mgongo wa ardhi. Sasa inawezekana nitakuwa nimekufa na taaluma wakati ningeweza kusaidia watu wengi duniani. Ndugu zangu, Dr. Kagufa anawapenda sana. Karibuni katika huduma mbalimbali. Tunatoa huduma aina mbalimbali nyingi sana. Naam. Lakini pia mimi niwashukuru sana viongozi wa nchi yetu, nchi ya Tanzania, kwa kuendelea kutufanyia kazi sisi wananchi wao. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu, awabariki sana. Kwa kweli matunda tunayaona, tunajivunia sana kuwepo katika nchi ya Tanzania, lakini pia tunajivunia kupata viongozi wanaojali wananchi. Naam, tunawakaribisha sana nchi za wazungu wengi, tunawakaribisha nchi za Kiarabu. Njooneni Tanzania mje muenjoy. Mtaona tuna vitu vingi vya kujivunia ambavyo hujawahi kuviona. Naam, sawa, kila kitu kina utaratibu wake. Mungu alishapanga utaratibu. Nchi ya Tanzania iwe na neema ya wanyama, neema ya misitu, lakini pia kuwa na wataalamu wabobezi kama sisi wenye kujua namna gani ya kuondoa maradhi ndani ya mwili wako. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Naam, tunatoa huduma kwa maradhi yanayokutatanisha wewe, lakini tunatoa ushauri. Karibuni sana. Basi baada ya hapo mimi niwatakie mchana mwema, asante.